Na nikwambie Bwana Gachagua, wale wa Kikuyu wewe wajui na wale wa Kikuyu wewe na unafahamu kuwahusu. Kuna Wakikuyu aina tatu na wale mimi najua, na nilikuwa nasema nitaongelea hii maneno. Kuna Kikuyu aina moja naitwa Abdiaziz Hussein, kijana nimezaliwa hapa tu Nairobi. Na saa hii ukiangalia siasa ya saa hii ya Kenya, sisi kama wazalendo, watu tumelelewa Nairobi, lazima tuongelelee siasa, sababu tunaona siasa saa hii kumekuwa na siasa ya hypocrisy. Watu wanajifanya hao ndio victim na in real sense kuna the real victim. Wanatuambia tupinge William Samoei Ruto sababu kama ukiona Rigathi Gachagua juzi, ukiangalia alikuwa anatuambia, akiwa Amerika alienda akasema watu wa kutoka Northeastern hao ni terrorist. Nataka kumwambia Rigathi Gachagua, wengine wetu sisi tulikuwa hapa Nairobi, tumezaliwa hapa, tumechukua ID, tumechukua birth hapa. Wengine wengi wetu hapa sisi ni Gare, tumetoka hapa Garissa, Mandera, Wajir, tulikuwa hapa na ile serikali iliyopita ilikuwa inatusumbua sana kupata ID. Tulikuwa unafika pahali, ukifika kwa vetting unaambiwa ati wewe ni mtu wa boda, kaa kando, alafu unapelekwa. Tulikuwa tunakumbuka sana, tulikuwa tunapelekwa Nyayo House, tunaambiwa tuende seventh floor tufanyiwe vetting, na hiyo vetting unafanyiwa haikuwa vetting fair. Kuna watu walikuwa wanazaliwa kwa nyumba, mama yao hana pesa ya kuenda hospitali, anazaliwa akikosa ile clinic, hiyo ni evidence moja, yule kijana atakosa ID sababu ati yeye ni wa jamii fulani. Jamii moja tu ndio ilikuwa inafeviwa, na hiyo ikuwa sawa. So William Samoei Ruto akikuja akisema sisi tupewa ID, Bwana Gachagua, wenye wanapewa ID sisi ni Wakenya. Na ile serikali ingine, tukirudi kwa victim, tuache mambo ya hypocrisy. Tukiangalia saa hii kiwango ya watu kunyanyaswa, mambo watu waitwa terrorist wanaumizwa, vijana wetu hapa majengo, ukienda wamama wengi wanalia sababu vijana wao walikuwa wanashikwa, wanafinywa, wakiitwa Alshabab. Vijana walikuwa wanatolewa kwa nyumba zao, wanaitwa Alshabab. Antiterror inakuja inamshika, anafinywa, anaambiwa ni Alshabab. Huyo kijana anauliwa, anakosa maisha sababu yeye ni wa jamii fulani. Na tukirudi tukienda Mombasa, watu wengi wa Mombasa ukiangalia ilikuwa ni jamii ya Waislamu. Mtu wako anaweza kuvaa kanzu awachilie ndevu, akivaa kanzu aachilie ndevu na ni dini yake, anaambiwa yeye ni terrorist. Haikuwa sawa. Na Bwana Gachagua, si wacha tukwambie, wengine wetu tulizaliwa hapa Nairobi, tulisoma na kabila zote, tukisoma tulisoma na kabila zote, tukasoma, tulikaa na Wakikuyu, tulikaa na Wajaluo, tulikaa na kabila zote, na tukienda tukipitia shida tulipitia kama jamii yote, hatukupitia kama shida ya watu fulani. So moja tulikuwa tunasema Bwana Gachagua analeta chuki katika serikali. Opposition ile kitu inatuuzia chuki, hakuna kitu wanatuambia, na sisi tumeamua to support two term. The reason ya sisi kusupport two term, ati Bwana Gachagua ako na shida barabara zikitengenezwa Mandera. Serikali ile iliyopita hatujai tengenezewa barabara. Barabara tu, ni aibu sana ati unapata ati nchi ya saa hii, nchi ya Kenya kwa muda ya saa hii, ati ile kitu tunafurahia ati ni barabara tumetengenezewa. Hiyo ni aibu sana kwa serikali iliyopita, ati saa hii wa Kenya ati wanafurahia ati ni barabara wametengenezewa. Kwa hiyo miaka yote ati Ruto saa hii ndo anakuja kutengenezea. Kuna watu since independence Mandera hawajai ona barabara, saa hii ndo wanapatiwa barabara, alafu mtu akuje anapinga serikali ati inatengenezea Mandera watu barabara, hiyo itakuwa unapinga jamii moja. Tukiangalia vizuri na tuache hypocrisy, ukiangalia Thika Road ilijengwa kutoka Nairobi mpaka ikafika Thika. Thika mwisho ni hapo Thika town. Huko mbele kulikuwa na Kenya, haikuwa fair. Hao wengine wengi walikuwa wanahitaji barabara. Ukiangalia watu wa Mandera, si tunasema William Samoei Ruto akikuja atengeneze barabara nchi, atutengenezee barabara kila pahali, Mandera, Isiolo, Wajir, Mombasa. Ni sisi tuna support William Samoei Ruto zidi kutengeneza barabara hizo pahali, sababu tunataka mama wa Garissa achukue maziwa yake ya ngamia akuje nayo Kisumu auze. Tunataka mbuzi zikuje zitoke kutoka Mandera zifike Central ziuzwe. Mama wa Central akitoa ile mboga zake, tunataka achukue hiyo mboga akuje auze Mandera. Na ndio hiyo kitu ifanyike, lazima tuwe na barabara mzuri. Sasa ikiwa ile serikali ingine inatengeneza barabara upande moja, inatengeneza barabara upande moja, watu wa Mandera hawajai kuwa na barabara. Haya, tukienda picha zetu zikionekana huko nje, Kenya ni kubwa sana na Kenya ni nchi ilikuwa inajiweza. Tukiangalia zile picha watu wakiwa nje, wanaona watu wa Marsabit wanakufa na njaa, hawajapata barabara. Since independence sasa tuna celebrate, kuna watu hawapatiwi ID. Tunaongelea, sijasimama hapa kuongelelea mambo ya watu wa asilia yangu ama jamii yangu, seme Kenya mzima. Ukiangalia vizuri, watu wa boda wengi walikuwa wanaumizwa. Ukiangalia kutoka boda ya Malaba na boda ya Malaba na boda ya hiyo upande ya Namanga na boda ya Uganda, watu walikuwa wanasumbuliwa, wa jamii wako hapo, wanaambiwa nyinyi watu wa boda, wanaenda wanapelekwa vetting. So imagine mnaenda kwa kura kupigia, mnaenda kuvote mnaenda kwa siku ya kuvote, alafu mnaenda kubishana na wale watu wamekatiwa makura. Ukiangalia upande moja walikuwa wanapewa votes, walikuwa wanapewa ID, alafu tukikuja Northeastern hatupatiwi ID, alafu tukikuja tunaenda kwa vote, sauti yetu haisikiki. Wewe unataka kuchange aje nchi ile upatiwi vote? Na Bwana Gachagua, sisi tunasema hii Kenya, kama hukuwa unajua, wacha tukufunze. Kenya ni kubwa. Hii siasa ya Bwana Gachagua kuenda kusema anapiga ni tribal politics, ana discriminate watu wengine, akiita watu ni terrorists, na akienda akisema ati yeye anaendea jamii fulani. It's enough time, Bwana Gachagua, uende ufanye national politics. Hii mambo ya kutugawanisha kikabila hatutaki. 207 ukiangalia ile vita zilifanyika 207, wamama wa maskini walikuwa walifinyika sana kwa hiyo vita, na kitu ilileta hiyo vita yote ni mambo unaleta ya ukabila. Na nikwambie Bwana Gachagua, wale wa Kikuyu wewe wajui, na wale wa Kikuyu wewe na unafahamu kuwahusu. Kuna Wakikuyu aina tatu, na wale mimi najua na nilikuwa nasema nitaongelea hii maneno. Kuna Kikuyu aina moja, ule alikuwa nyumbani wakapata shida ya kimedical ama wakapata shida ya kikesi kwa kotini, wakauza shamba nyumbani, wakakuja Nairobi. Wakikuja Nairobi walipata jamii yote, wakaishi kwa hizi ghetto na hizi area yote. Sasa wakikuja wanaishi na jamii yote. Wewe ukisema unatafuta mlima na unapiga siasa zako za mlima, una target hawa watu. Alafu kitu moja unataka hawa watu wapitane na hawa watu wengine. Niliona Bwana Gachagua juzi ukiwa Amerika, msichana mmoja alikuuliza maswali na haukumjibu, ule msichana Gen Z. Huyo msichana kulingana na yeye alikuwa Mkikuyu na tulichunguza, alisema vizuri kwa interview, yeye ametoka upande ya Kayole Komarock. Huyo msichana ukimwangalia, alisema kwa interview yake moja, alisema yeye amekaa Nairobi, alikuwa anacheza na watoto, hakuwa anajua hata rafiki yake ni kabila gani, na alikaa na hao vizuri. Wewe ukikuja pale Amerika unamwambia ati watu wetu wanaumizwa, watu wetu wanauliwa. Hapana, Bwana Gachagua, ukabila sidhani utauzia hata Mkikuyu ule amekaa Nairobi, sidhani utaleta ukabila. Na kama hiyo ndio politics unataka kutupeleka tu 2027, si tunasema afadhali huu Ruto. Tukiangalia jana Harambee Stars, vijana walikuwa wanacheza bana, tukiona dreams kwa macho yao, wakichezea nchi yao wakifurahi. Ile government ilipita haikuwa ina trust na 1 million, ati government ilipita tu watupatie 1 million. Walikuwa wanaaminia kijana na 1 million, walikuwa wanasema si ni walevi, waizi, hatuwezi saidia, hatuwezi ishi. Ilikuwa government ya wazee, hawakuwa wanaamini na dreams yetu. So mtu yote akikuja kama William Samoei Ruto ataamini dreams ya vijana na atuamini tunaweza na ampawe youth wetu. Kwanza mi nataka kuambia Bwana President, papa yako kando na hii kupatia pesa Harambee Stars, Tungependa sana rais wetu, fanya hivi, hii ligi yetu ya Kenya, wekelea pesa kubwa, wekelea kikombe ikuwe pesa ya maana, ndio hata watu waweze, vijana wetu mashinani wakuja wacheze mpira. Na kitu moja ya mwisho ningesema, William Samoei Ruto anafanya kazi, sababu hao watu wengine kila siku William Samoei Ruto anatongoza Wakenya, anatuambia vile atatupeleka mbele, anatuambia, lakini ukiangalia upande wa opposition, ile kitu wanatuuzia ni one term. Wewe utakula one term. Si tunaona William Samoei Ruto anatuambia ile kitu atatufanyia, na mi nasema William Samoei Ruto kama atatengeneza hiyo affordable house ifike Mandera, ifike Wajir, ifike Palpa ya msituni hadi Turkana kwenye hakuna nyumba na lami ipatikane, tuweze kufanya biashara kutoka mtu atoke Central, mwingine atoke Kisumu, tushikane tuweze kufanya biashara. Haki ya Mungu, tutafanya biashara, ukabila iishe. Na kitu.